Ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. Imempasa Mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Evelyn Malisa Ntenga ambaye hivi karibuni amechaguliwa kuwa ni mjumbe wa bodi ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani na rais wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Afrika ambaye pia ni mwenyekiti wa WAWATA Taifa nchini Tanzania. Katika makala hii anapembua kwa kina na mapana juu ya siku ya wanawake wa Katoliki duniani, jubilei ya miaka 50 ya WAWATA nchini Tanzania, mkutano wa kihistoria na wanawake wa Mashariki ya Kati, mkutano mkuu wa mwaka 2023 uliofanyika mjini Asisi, ufunguzi semina, uchaguzi wa bodi mpya pamoja na uchaguzi na hatimaye hitimisho lake.
Napenda kumshukuru Mungu aliyetujalia afya na huruma yake kuweza kutekeleza yale machache tuliyofanikiwa kutekeleza. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru mkurugenzi wa kurugenzi ya kichungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padre Florence Rutaihwa, kamati tendaji ya WAWATA, viongozi wote wa WAWATA majimbo na wakurugenzi wa majimbo kwa utumishi wenu katika kuwezesha shughuli za WUKO kufanyika katika kipindi hiki cha taarifa. Kwa kipindi cha mwaka 2022-2023 shughuli za WUKO ziliimarika zaidi ukilinganisha na kipindi cha 2021-2022, na ni baada ya kudhibitiwa kwa janga la Uviko 19, hivyo kuruhusu kuendelea kwa utekelezaji wa vipaumbele vya WUKO kwa kipindi cha mwaka 2018-19 hadi 2020-22-23. Pamoja na mikutano ya kawaida, kulikuwa na matukio muhimu kama ifuatavyo. Kanda ya Afrika ilifanya warsha ya WWO Afrika kujiandaa na utafiti wa changamoto ama kilio cha mwanamke wa Afrika kama shughuli kuu. Maandalizi yalichukua sehemu ya robo ya mwaka 2022 kwa vikao vya mfululizo na mikutano ya Zoom, hasa kati ya rais wa WUKO na makamu wa rais wa WUKO Afrika na mwakilishi wa WUKO kutoka Kenya, kwa kuwa Kenya ndio ilikuwa wenyeji. Tanzania ilishiriki warsha hiyo ikiwakilishwa na mwenyekiti wa WAWATA Mama Evelyn Malisa Ntenga ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya WUKO na mtunza hazina wa WAWATA Mama Gertrude Mtiga. Baada ya warsha, wajumbe wote waliandaa mpango mkakati wa kufanya utafiti kwenye nchi zao kwa njia ya dodoso maalum. Utafiti uliendelea kuanzia mwezi Septemba 2022 hadi mwezi Aprili 2023. Pamoja na kusuasua, lengo la kuwasikiliza wanawake 10,000 na takriban ya wataalamu wabobezi 210 wa masuala ya nyanyaso lilifanikiwa. Tulipata pia fursa ya kusherehekea siku ya WUKO duniani tarehe 14 Mei 2022 iliyofanyika sambamba na warsha ya WWO katika kanisa kuu la Ngong, parokia Yosefu Mfanyakazi. Tukio hili kubwa la kimataifa lilikuwa na wawakilishi kutoka bara la Afrika wakiongozwa na rais wa WUKO Bi Maria Lia Zervino Servidora, huku Kenya ikiwa na wawakilishi kutoka majimbo yake yote. Mnamo mwezi Septemba 2022, Bi Winnie Mutige ambaye ni mjumbe wa bodi ya WUKO akiwakilisha Kenya akiambatana na rais wa wanawake wa Katoliki Kenya CWA Bi Anastasia Musimi walimwakilisha rais wa WUKO pamoja na makamu wa rais wa bara la Afrika kwenye kilele cha jubilia ya miaka 50 ya WAWATA. WAWATA kwa furaha walipokea salamu za upendo kutoka kwa rais wa WUKO Bi Maria Lia na makamu wake kwa bara la Afrika Bi Monique Faye, kwa pamoja wakiwapongeza WAWATA kwa jubilei na kuwasihi kuendelea na ushirikiano uliopo na zaidi kusimamia malezi ya familia kama kanisa dogo la nyumbani. Mnamo mwezi Oktoba 2022, wajumbe wa bodi ya WUKO pamoja na wanawake wa bara la Asia walishiriki kikao cha bodi ya WUKO ana kwa ana na kukutana na wanawake wa Mashariki ya Kati na Mediterania huko Athens, Ugiriki. Hiki ni kikao cha pili cha ana kwa ana tangu bodi ianze kazi mwaka 2018. Wajumbe wa bodi walishirikishana uzoefu walioupata kwa kuwepo kwenye bodi na jinsi wanachama wa WUKO ulivyowasaidia wao na mashirika yao. Ni dhahiri kwamba kila mjumbe alipata fursa ya kujifunza kutoka kwa nchi nyingine na zaidi Kupata ukuaji wa kiroho kwa kushiriki sala, tafakari ya neno kupitia makundi sogozi na salamu za kila mwezi kutoka kwa Padri Mlezi Baba Marcelo Gidi. Ripoti zilizowasilishwa ni pamoja na kazi za vikundi, kamati ya uchumi, ripoti za mabara, marekebisho ya katiba, maandalizi ya mkutano mkuu wa WUKO yaani G 2023 na mapendekezo ya majina ya rais wa WUKO kwa kipindi cha mwaka 2020-2023 hadi 2020-2027. Mkutano mkuu ulianza kwa hadhira na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 13 Mei 2023, ambayo pia ni siku ya WUKO duniani, ikiwa ni sikukuu ya Bikira Maria wa Fatima ambaye ni somo wa WUKO. Rais wa WUKO Bi Maria Lia akimkaribisha Baba Mtakatifu alimshukuru kwa namna anavyoshirikiana na WUKO na kwa namna ya pekee kutenga muda wa kuhutubia wanawake wa Katoliki kote ulimwenguni. Zaidi ya Wakristo 1500 walishiriki mkutano huo. Bi Maria Lia alimweleza Baba Mtakatifu miradi mbalimbali inayotekelezwa na WUKO, mradi mkubwa kwa sasa ukiwa ni mradi wa WWO unaoendelea Afrika. WWO inatarajia kufanya mkutano nchini Tanzania kuanzia tarehe 2 mwezi wa 7 2023 hadi tarehe 7 mwezi wa 7 2023, na mkutano huo utafanyikia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania pale TEC. Baba Mtakatifu Francisco aliwakaribisha waumini waliokuwepo katika ukumbi wa Mtakatifu Paulo wa Sita na wale ambao walikuwa wanafuatilia moja kwa moja kwa njia ya mtandao na ambao pia ni sehemu ya umoja huo kutoka sehemu mbalimbali za dunia na familia zao, akiwasihi kujikita katika roho ya kikanisa na kuwataka wakirudi warudi na shauku kubwa ya kuendelea kumtumikia Kristo katika sehemu wanakotokea. Baba Mtakatifu aliwataka wanawake wote kuelekeza macho mjini Fatima kwa mtangulizi wao na kuendelea kufanya kazi ya Eva mpya ya kuwahudumia maskini na wale waliosukumizwa pembezoni. Aliwapongeza WUKO kwa kazi kubwa ya kupaza sauti za wasio na sauti, kuwaleta kwenye nuru wale wanaoteseka bila kupatiwa msaada, Make the Invisible Woman and Man Visible, kupitia mradi wa WWO. Mkutano ulifunguliwa rasmi kwa misa iliyoongozwa na Padri Lucho Ruiz, katibu wa kitengo cha mawasiliano cha Vatikani, tarehe 14 Mei 2023 katika Basilika la Maria, ikifuatiliwa na hafla ya ufunguzi katika hoteli ya Domus Pacis mjini Asizi, ambapo serikali iliwakilishwa na meya wa Asizi Bi Stefania Profeti na kanisa likiwakilishwa na Askofu Dominico wa jimbo la Asizi. Bi Stefania aliwakaribisha wajumbe wa mkutano na kuwapongeza kwa kazi kubwa ya kumtumikia Mungu na kuwatumikia wengine, yaani familia, kanisa, jamii na siasa. Aliwakumbusha wajumbe kuwa wanyenyekevu, akinukuu ujumbe wa Mama Teresa wa Kalkuta, sisi ni penseli mkononi mwa Mungu, yeye anafikiri, anachora na kuandika, anafanya kila kitu, na wakati mwingine sio rahisi, kwani penseli hii huvunjika kila mara, na ili aendelee na kazi lazima aichonge kwanza. Askofu Dominico kwa upande wake alisema kwa miaka 17 sasa hajashuhudia mkutano wenye wajumbe wengi kiasi kile. Aliwakabidhi wajumbe wote ufunguo wa Asizi, yaani wimbo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, wanifanye chombo cha amani. Aliuimba wimbo huo kwa lugha zote za WUKO, yaani lugha ya Kiingereza, Kispaniola na Kifaransa. Askofu Dominico alisoma pia salamu za Kardinali Farrell ambaye kwa bahati mbaya hakuweza kufika. Katika salamu za Kardinali Farrell alisema, mmechagua maisha ya Wafransiskani kwa kufika Asizi, mmechagua maisha ya upatanisho, udugu na amani, sawa na kauli mbiu ya mkutano wenu. Ninawaombea ili muweze kuitikia wito wa Kristo wa kutangaza Injili, ambayo ni kufanywa upya katika maisha ya kila mmoja na mashirika yenu na kujenga mahusiano kama njia ya kustawisha kanisa. Kabla ya kuanza kwa mkutano wa kikatiba, wajumbe walipata semina zenye mada zifuatazo: njia mpya juu ya swala la ushiriki wa wanawake katika kanisa ambayo iliwasilishwa na Profesa Anne Marie. Namba 2 ilikuwa ni changamoto za wanawake katika kanisa la kisinodi linalohimiza upatanisho, haki na amani, ambayo iliwasilishwa na Sister Anne Beatrice Faye kutoka Senegali. Namba 3 ilikuwa ni huduma ya wanawake na vijana katika kanisa la kisinodi ambayo iliwasilishwa na Laura Moreno. Namba 4 ni kuongea na kusikiliza kutoka moyoni ili kukuza lugha ya amani ambayo iliwasilishwa na Christine Murray. Na namba 5 ilikuwa ni ingekuwaje kama kanisa lingekuwa kweli mama, iliwasilishwa na Sister Linda Pocha. Majina ya wagombea wa nafasi ya kuingia kwenye bodi ya WUKO kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi 2027 yaliwakilishwa, na baada ya kupigiwa kura wajumbe 25 walichaguliwa, kati yao wajumbe 11 wakiwa wanatoka bara la Afrika. Baada ya kuchagua wajumbe wa bodi, kazi iliyofuata ilikuwa ni kuchagua wajumbe wa kamati kuu ikiwa ni pamoja na rais, na wafuatao ndio waliochaguliwa kuingia kwenye nafasi hizo. Rais wa WUKO kwa kipindi hicho aliyechaguliwa ni Bi Monica Santa Marina Noriega ambaye anatoka Mexico. Makamu wake anaitwa Isabella Enyong Park ambaye anatokea Korea. Katibu mkuu ni Lavinia Carrera Roche ambaye anatokea Hispania. Mtunza hazina ni Maria Gracia ambaye anatokea Hispania, na makamu wa rais kwa bara la Afrika ni Bi Evelyn Malisa Ntenga ambaye anatokea Tanzania. Makamu wa rais kwa bara la Asia ni Bi Juliet Rumamot ambaye anatokea India. Makamu wa rais kwa bara la Europa ni Barbara Vidnai ambaye anatokea Hungaria, na makamu wa rais kwa upande wa Amerika ya Kusini ni Maria Lourdes Espinoza Rosa ambaye anatokea Mexico, na kwa bara la Amerika ya Kaskazini ni Bi Barbara Dodin ambaye anatokea Canada. Baada ya uchaguzi, wajumbe walipata nafasi ya kujadili na kupitisha vipaumbele ambavyo vitatumika katika kipindi hicho cha mwaka 2020-2023 hadi 2027, na kati ya yalivyojadiliwa vipaumbele 6 vilipitishwa kama ifuatavyo. Namba 1, WUCO itaendelea kupanua na kuimarisha kazi ya utafiti kuhusu nyanyaso kwa wanawake na watoto na wale waliosukumizwa pembezoni kupitia mradi wake wa WWO, yani World Women Observatory. WUCO itatetea uhuru wa kidini kama msingi wa njia ya kujenga udugu na kuleta amani kwa kufuatia waraka wa Baba Mtakatifu wa Fratelli Tutti kama msingi wa haki za kibinadamu. Namba 3, kufuatia baa la njaa ulimwenguni, WUCO itaendelea na juhudi za utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote, wito wa toba na uongofu wa kiekolojia kufuatia waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu wa Laudato Si. Namba 4, tuitikie kwa imani na kwa ari mpya safari ya furaha ya upendo ndani ya familia, yaani ubaba na umama, kufuatia waraka wa Baba Mtakatifu wa furaha ya upendo ndani ya familia. Namba 5 ni kujenga mustakabali wa wahamiaji na wakimbizi, na hii ni kuitikia wito wa Baba Mtakatifu Francisco anayetualika kushiriki kujenga mustakabali wa wahamiaji na wakimbizi kupitia ukaribu thabiti unaoonyesha mtazamo wa Mungu juu yao. WUCO na mashirika yake watafanya kazi ya kuhakikisha kwamba sera zinazotungwa kuhusiana na wakimbizi zinaweza kuwa na sura ya kimungu ndani yake. Namba 6 ni kuwezesha kila mmoja kushiriki wajibu muhimu wa kikanisa kupitia sinodi. WUCO na mashirika yake itahakikisha kwamba wanawake wanaandaliwa kuweza kushiriki katika mjadala na mchakato unaoendelea wa sinodi ili kuweza kuhakikisha sauti zao zinasikika. Mkutano ulihitimishwa kwa misa iliyoongozwa na Kardinali Luis Antonio Tagle katika kanisa kuu la Bikira Maria mjini Asizi. Katika homilia yake, Kardinali Antonio aliwakumbusha waamini kuhusu nafasi ya mwanamke katika kutafuta amani na ujenzi wa dunia ambayo inajali zaidi mapatano, utu wa kibinadamu, mshikamano, na hivyo kuna umuhimu wa pekee kuwa mkutano huu umefanyikia Asizi. Mtakatifu Francisco wa Asizi, ambaye anajulikana kwa mafanikio yake ya kiroho katika kufungamana na viumbe wengine, aliuishi mshikamano ambao matunda yake ni amani. Tunaishi katika ulimwengu ambao vita ni biashara kubwa, watoto na wanawake wanalia kwa sababu hakuna amani. Yesu aliwahakikishia wanafunzi wake kuwa watateseka sasa, lakini hatawaacha wala hatawapungukia. Ndivyo hivyo anavyotuambia hata leo kuwa atakuwa nasi katika utume wetu na mwisho kuna thawabu ya uzima wa milele. Amewaasa waumini kuepuka kujijengea hofu, kwani matokeo ya hofu ni huzuni. Furaha ya kweli iwe ni Yesu pamoja nasi, sio mafanikio tuliyoyapata. Tunapoondoka Asizi, maisha yetu yaakisi umisionari wa kweli wa kutafuta upatanisho na amani kwa kila mtu. Wanawake wa Katoliki wajenzi wa mafungamano ya udugu wa kibinadamu kwa dunia ya amani. Kutoka studio za Radio Vatican ni Mama Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania na rais wa wanawake wa Katoliki kwa bara la Afrika. Asante.
Umeumbwa hivyo mwanamke, kiumbe mwenye nguvu, tambua, kumbuka, wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, malkia, wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, malkia. Hakuna mtu anakuja kwenye dunia bila wewe, unawaleta wote malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, Simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama.